Watu mbalimbali wameweza kufanikiwa na Bibi Christina, lakini kabla sijaachilia ushuhuda juu ya yale ambayo ameweza kutendewa, basi chukua peni na karatasi uweze kuandika namba hii hapa 0685693088, alafu kisha sikiliza mambo mbalimbali ambayo watu wametendewa. Ni ushuhuda dhidi ya Bibi Christina. Karibu.
Kaka, habari?
Salama.
Leo ni nini umetufanya tuje hapa kwa Bibi Christina?
Nimeitwa waandishi wa habari kwa ajili ya kutoa ushuhuda. Siku nyingi katika maisha yangu, miezi iliyopita nilikuja kwa ajili ya kuomba utajiri, utajiri ambao hauna masharti, ila kuna maelekezo ambayo nilipewa ya kufanya. Kama kuchangia kwenye nyumba za ibada nilichangia.
Nambari ya simu nimekwambia ni hiyo hapo ya 0685693088.
Hivi natumia pia inazidi kuzaa kama kawaida. Kwa hiyo leo nimekuja kutoa ushuhuda wangu bila kushauriwa na mtu yoyote yule, kwa sababu na mashamba, nimenunua gari mbili za abiria zinazunguka barabarani, nunua gari ya kutembelea, na nimenunua nyumba na nimefungua kampuni yangu. Hizi pesa na utajiri ni halali kabisa. Ndio hiyo na sababu nyingine inarudisha kwa Bibi Christina. Bibi, leo nimerudi tena kutoa shukrani zangu, lakini kuna watu wanakopesha kuna mtu yoyote yule, kwa sababu na mashamba, nimenunua gari mbili za abiria zinazunguka barabarani, nunua gari ya kutembelea, na nimenunua nyumba na nimefungua kampuni yangu. Hizi pesa na utajiri ni halali kabisa. Ndio hiyo na sababu nyingine inarudisha kwa Bibi Christina. Bibi, leo nimerudi tena kutoa shukrani zangu, lakini kuna watu wanakopesha pesa, kila nikipiga simu hawapokei, wamenidhulumu.
Sawa kijana, nitakusaidia.
Ewana, umeambiwa ni bingwa wa matibabu matatizo mbalimbali. Unapokuwa kwake basi unaweza kufanikiwa. Nambari ya simu ndo ya msingi zaidi, hata kwa njia ya WhatsApp ama njia ya kawaida unampata Bibi Christina uweze kutibiwa shida, matatizo, nuksi mbalimbali.
Sogea. Ndio hao.
Eh, ndio hao.
Una uhakika ndio hao?
Ndio hao bibi.
Kama ndio hao watakutafuta sasa hivi.
Halo?
Halo?
Eh, habari yako kaka?
Salama salama.
Ah, mimi Jafari hapa.
Ah,
Ile kijana ambaye ulinikopesha hela.
Ah, nishakukumbuka.
Eh, sasa mimi nipo safarini hivi narudi nakuja huko Dar es Salaam. Ah, nilikuwa nikifika tu nilikuwa naomba nikutane na wewe nikupatie mzigo wako.
Ukiwa una mpenzi wako aliyekuacha mume ama shida mbalimbali zinakusumbua sana, basi cha msingi mcheki Bibi Christina Kwa nambari ya simu hiyo hapa ambayo ipo katika skrini yako nao.
Kwa Bibi Christina.
Toa shukrani kwa Bi Christina. Mimi nilikuwa nafanya kazi za ndani Saudi Arabia na nilikuwa nimeolewa huku Tanzania. Wakati nafanya kazi kule nilikuwa napokea mshahara na mtumia mume wangu pesa kwa ajili ya kununua kiwanja na kuanza kujenga, na nilikuwa nawasiliana na mume wangu kila siku. Akaniambia kiwanja kashanunua na matofali kashaweka, kumbe alikuwa ananidanganya. Kuna watu wali kwa biashara na anaishi na mwanamke mwingine. Baada ya kuingia mtandaoni nikakutana na namba ya Bibi Christina. Kwa bahati nzuri nikawasiliana naye, nikamwelezea, akaniambia nitume gharama za vifaa au ninunue mwenyewe, ila kwa kuwa nilikuwa mbali nikaona nimtumie yeye pesa aninunulie anifanyie hiyo shughuli. Kwa hiyo nashukuru Bi Christina alinifanyia shughuli yangu vizuri na mume wangu nilimpata.
Ni kwa 0685693088.
Rudi, nipo na mume wangu naishi naye. Hata ule mji wa kwanza nikamwambia Bibi Christina wasambaratishe, amsahau kabisa yule mwanamke, na Bibi Christina aliyafanya yote yale. Kwa yote aliyonifanyia, nimekuja kumpa shukrani boti za vitenge, vyombo na pesa kidogo.
Je, Bibi Christina, kuna watu wanalalamika kwamba kwa nini hamtaki kupokea video call?
Hapana, sio kama sitaki kupokea video call. Elewa, uganga wangu mteja akishatuma hela ya vifaa, nitampigia video call ili aone ninavyofanya kazi yake. Nitamwekea kioo changu hiki aongee shida zake.
Bibi Christina, unatumia mbinu gani kusaidia watu?
Natumia picha na jina la mhusika. Mteja atagharamia vifaa kwanza, baada ya mafanikio ndio atatoa shukrani. Nitakuruhusu kupiga video call baada ya kutoa gharama ya vifaa, maana wengi huwa wananijaribu.
Je, Bibi Christina, kwa wenye shida wanakupataje?
Yes, ni kwa 0685693088. Maelekezo yamenyoka kabisa, maelekezo yamekaa vizuri. Cha msingi, kama una shida, uko na maradhi, tabu, dhiki za kidunia mbalimbali zinakusumbua, basi
Kwa Bibi Christina.
Iliyopita
unamcheki Bi Christina kwa 0685693088.
ambayo
Mambo ni ya moto kweli kweli, karibu sana.
不才出家，
Nakwambia mtu amelipa ya mahela mengi mpaka analewa. Nimekwambia hivi ni mgeni.
外乡人呢，也跟你说，哎呀，一个收山货，
Ametokea wapi? Nilishakwambia pia. Ametoka mountain ya Godsify.
生货的，
Ah, sema anakusanya vinegar kule. Kule mbona wana pombe zao? Mzee akachekecha kichwa akachekecha akasema ngoja ninawe uso.
坏了，
Mkubwa, sasa mbona unanichanganya?
别一惊一乍的。
Usiwe hivyo basi, nielewesha. Sema tulia.
我说，
Nimeshapata habari.
货的车跟
Kichwa kimeshaniambia. Anasema hawa watakuwa wanamtafuta yule mtoto ambaye Shu wameshaua baba mama, wanataka na mtoto ambaye ndio alobaki.
外地口音，不是在
Anasema umesema ni wageni, wametoka eneo gani? Mbona nilishakwambia mzee? Sasa sikia, tayari kuna kitu kibaya kinatokea.
要出大，你别吓唬我。
Mbona nitisha?
出，
Usinitishe. Anasema hicho kitu kitakachotokea kitaanzia hapa.
这不是收山货的，
Kama ni watu kutoka Mountain Bari wamekuja kununua hiyo vinegar, kazi unayo, jipange.
也不是来买醋。那在干什么呢？他说10点半运。
Sasa mtu anatoa mpaka advance.
你现在几点了？
Siku chache zilizopita, kama unakumbuka, ni siku 10 ndiyo tangu nyumba yao ichome moto.
哎呀，这手指头算日子。
Sasa mbona unanichanganya, nashindwa kuelewa muunganiko unatokeaje?
他是冲水哥，
Anasema hawa wamemfuata Shu, wamekuja kumuua dogo.
水哥，
Ah!
这咋办？
Sasa tufanyaje?
我当便要水哥，是怕惹事。
Muuza vinegar naye ana wenge kweli. Anasema mkubwa, naogopa sasa mimi balaa.
现在有事了，
Kila kitu tufanyeje?
怎么办？
Ngoja nizimue. Nikwambia ushalewa.
呀，
Aya. Mzee bado naye hajapata jibu. Nenda.
让水哥赶紧走。
Mwambie aondoke haraka.
走哪儿啊？
Sasa anaenda wapi? Yaani anaenda wapi sasa kishamwambia aondoke? Wakodombo akiwa wamejiandaa kwa ajili ya kazi moja tu. Na sasa ni macho yanabaki, nyuso inafunikwa. Shuruba ni mbele mbele yao. Walisema usiku wa siku inayofuata ndio mchezo unaisha, na siku yenyewe ndio hii hapa, ambayo ilikuwa ni siku ya wali kuliwa na mchele kupakuliwa. Wakati huu mzee alikuwa amemwandalia Chali chochote kitu. Ana vile visu vyake viwili dogo. Dogo bado hajakomaa.
愿意留你，你的
Anasema siwezi kukuhifadhi, moyo wangu sio jiwe.
是那种见死不救的人。
Anasema mimi sio mtu ambaye mwenye nguvu ambaye naweza nikakusaidia.
你大叔没这个本事，
Sina uwezo wa kupigana, hata kunyongana, sina nguvu hizo.
没这个，让水莲给你准备干粮。
Binti shughuli yao alikuandalia chakula ambacho utakula ukiwa juu ya farasi. Hiyo chakula hicho cha majani ambaye ni grass food ndio itakufanya uondoke haraka uende utakapoenda.
水哥走，
Anasema usimwache Shu aende, ni rafiki yake ambaye amekuwa naye.
水哥不能。
Hawezi kuondoka baza Shu, tafadhali.
不管到哪儿，
Bila kujali kwamba anaenda wapi.
都想办法，
Tafuta message na unitumie mimi. Tafuta route ya kunitumia message. Uniambie mahali ulipo, kwa sababu mimi peke yangu ndo nahisi moyo umeguswa, na mimi nitaijibu, nitaipokea na nitairizia mahali ulipo utakavyoendelea. Baba hawezi kuondoka. Sasa sio anaondokaje? Anasema hapana.
赶紧逃命吧。
Anakimbia kwa ajili ya kutetea maisha. Kimbia kwa ajili ya maisha yako. Maana wazee wanakuja ni wazee wa Mundende, wako Dombwe wanakuja. Itakuwa mbaya sana ukikutwa padogo. Hii mambo ni mbaya. Ukisikia mambo mbaya ndio hii hapa. I say. Wakati wazee wa Makatinki wako Dombwe wanakuja mahali dogo walipo. Chalia na vijambia vyake viwili ambaye alichoka Maurisi na baba yake. Binti akawa anamfunga ili mwamba aanze safari na muziki.
Undugu, urafiki na wametengeneza namna ya kupendana kuanzia wakiwa watoto. Hivyo binti akagundua kwamba mshikaji anatakiwa aishi ili waonane tena, anatakiwa aondoke kwanza hapa. Kuna wakati inabidi uruhusu mambo mengine yafanyike ili mengine yaweze kufanyika pia, na kuna wakati unatakiwa ukatae mambo mengine ili mengine yakukatae pia. Sio kubeba kila kitu ukawazoazoa, wakati mwingine unayakataa mengine. Mama alimfungia kile kijedi pendant ambacho ataenda nacho huko, na hivi kitamtambulisha kwamba ni nani na ametoka wapi, na pia ni kumbukumbu kwamba binti anamwachia mwamba,
别忘了我。
huku akimwambia usinisahau, tafadhali usinisahau. Mwenye kupenda kweli akiwa na umri ambayo ndo kipindi cha machua dinafu, hata ye mwenyewe hajui kama kapenda, atajikuta tu anataka kumuonaona huyo mtu. Mzee akiwa anampatia farasi chakula ambaye atakuwa na shughuli ndefu ya kutembea kwa safari ya bwana mdogo kukimbia kwa ajili ya kuriskiu maisha yake, anamwambia tafadhali farasi, kula karoti, safari yako ni ndefu mno, kwa hiyo tandika msosi. Wazee wa Mundende, wazee wa Makatinki, wako Dombwe, wako njiani, wanasonga mbele, wanahitaji roho moja tu. Kwa nini? Yule mzee anaitwa Swadi Sheriff, yani afande wa Jambia, anaambia ankoli,
对不起，
samani sana,
我这段时间那么多
nimechukua na kuharibu maisha yako katika kipindi kifupi. Pesa mingi umetumia kumpa farasi chakula, kunipa mimi kwa ajili ya njiani, kunipa chakula. Anaambia wewe ni mtoto mzuri, yaani una kila haja ya uwema katika maisha yako,
还有你，
na wewe
别忘了我。
usinisahau pia
等我有了好的前程，我就骑马回来，驮着你闯天下。
mpaka nitakapoweza kurejea. Anaambia beba neno langu hilo na ulikumbuke, yaani la kwako mimi nitakufa nalo, kwa na la kwangu na wewe kufa nalo. Lakini walishafanikiwa kufika karibu kabisa na kijiji ambacho ndiko anaishi bwana mdogo, kile kijiji cha Kizaza. Wajamaa wana mioto njiani kama tochi ya safari yao. Wamesafiri usiku wote huu wakija kwenye hichi kijiji kuhakikisha dogo aendi mahali, na maana wamefika wauni Wakodombwe wamefika. Jamani waizi, maana wamevaa makatinki meusi, wamefunika uso. Jamani, nyonga nyonga, robazi, ndio neno ambalo lilikuwa linatoka kwenye vinywa vya raia. Kijiji kaa kimeingiliwa, yani kawa hakuna kuingia wala hakuna kutoka, yani mambo mbaya, yani ni mbaya. Chai. Wakati huo mzee alikwenda ndani kwenda kuchukua pesa kidogo ampatie dogo.
拿着，
Anaambia kamatia mzigo huu.
拿着路上花。
Hii utatumia ukiwa njiani, ni pesa hizi. Utatumia kulala na kununua ukionacho na kuenda sehemu nzuri kabisa, kama mtaji itakusaidia hii. Mara sikia jamani, sogea njiani, waizi. Binti anafungua mlango, cheki namna hii, ni zinapita farasi za hatari. Dogo alipoona ni wazee makatinki, ni wale wale walioua baba yake, mama yake na mdogo wake wa kike. Mambo ni mbaya, yani mbaya tu, mambo mbaya yani. Ina maana hata kutoka bado hajatoka hapa mzee. Mzigo unaitwa Daga Master, sauti ya Baba Fernando. Niche DJ mjukuu mwanambamba, sauti ya pesa mingi sana. Sauti ya mamlaka. Niko na Justin Movie Store kutoka pale Ifakara kwa udhamini mzito sana. Hii ni moto kwenye jiji. Ukisikia sasa tunaliwasha jiji, ndo hili hapa. Yaani zima taa, zima umeme. Sasa nataka niwashe koroboi la Nasumaka. Hebu twende tuunganishe kwanza katika sehemu inayofuata kama watafanikiwa kuchukua roho ya bwana mdogo ama la.
Mzigo unaitwa Daga Master, sauti ya mjukuu mwanambamba, niite Papa Fernando. Niko safi kabisa na bwana Ezema Movie kutoka ndani ya Njombe, mtaa Vegas, barabara ya kuelekea Mgendela. Kwa chini kidogo tu kwenye kona hapa utaona bango limeandikwa Ezema Movie, na hapo ndiko ambako mamovie yote hapo, maflash na makila kitu. Hapo ukija utanikuta Papa Simba Fernando Kalipto Karianto Pupuyo, sema Simba. Twende tuunganishe sehemu nifuata.
笑对繁华。就充满